Naam, hii ni nyingine tena kupitia Milers Choice, mimi naitwa Ezma. Asante sana kama umesha subscribe hapo chini, na kama bado huja subscribe, unaweza ka subscribe saizi ili mtu wa kwanza kupata zile stories zetu zote ambazo tunazitupia kila siku. E bana, wiki hapa kulikuwa kumesambaa picha fulani hivi ambazo ni sio sahihi, naweza nikasema hivyo, ni picha za ngono zikimwonyesha mtu mzima kabisa akifanya mapenzi na mtoto mdogo. Pengine ulikuwa unaziona tu lakini ulikuwa hujazielewa na kuweza kujua tukio zima lilikuwaje. Lakini leo nimekuletea story nzima ya kitu ambacho kilitokea. Yule mwanaume ambaye alikuwa anafanya mapenzi na huyo binti anaitwa Patrick AyoyI Ayunga kutoka Vihiga, Kenya. Wiki iliyopita aligonga vyombo vya habari baada ya kusambaa kwa video yake akifanya mapenzi na binti yake wa miaka 16. Majirani walisema kuwa siku hiyo mke wa Patrick alitoka kwenda Amalemba umbali wa dakika 30 tu kwa gari kukutana na wanachama wenzake katika kikundi chao. Baada ya video hiyo kusambaa kuanzia Jumapili iliyopita, Patrick aliamua kufuta akaunti yake ya Facebook, lakini alisahau kufuta akaunti yake ya Twitter pia. Na kutokana na maelezo ya majirani wanasema kuwa Patrick ni mkazi wa hapo Vihiga, alikuwa anafanya kazi zake mjini Kericho, na msichana huyo mdogo alikuwa ni mtoto wa shemeji yake, mtoto wa dada wa mkewe, au sio? Kulingana na vyombo vya habari, inadaiwa kwamba mtoto huyo alizaliwa mwanzoni mwa mwaka 2000, huku wengine wakikataa na kusema kuwa umri unaotajwa hauendani na sura yake. Yeye anaonekana mdogo kabisa wakati ya miaka 14 hadi 16 pale. Binti huyo alikuwa anafanya kazi Kakamega baada tu ya kumaliza shule ya mwaka 2018. Baadaye alisafiri mpaka Vihiga kuishi na baba mdogo wake huyo akisubiri mpango wa kazi nyingine. Siku ya tukio, binti alilazimishwa kufanya ngono na baba yake huyo, ambapo baadaye alilazimika kumsemelea kwa baba yake. Baba yake mzazi anaitwa Loduk Londol, ambaye alilipwa ng'ombe mmoja ili abaki kuwa na siri hiyo. Baadaye mwaka huu video ikasambaa. So unaweza kuelewa kwamba baba huyo mtoto naye ikabidi tu apokee rushwa hivi hizo video zisionekane, lakini pia hiyo story ibaki tu kwao wenyewe, wazidi kuijua wenyewe. Okay, taarifa ya juzi Februari 17 mwaka 2020 ilisema kuwa baada ya Patrick kukamatwa na polisi, binti alitoweka nyumbani Kericho na baada ya msako alikutwa amejinyonga shambani. Inaaminika kuwa aliumizwa na usaliti wa wazazi wake, kwani licha ya kuambia kitendo kilichofanyiwa na baba mdogo huyo, wao waliishia kupokea ng'ombe tu ili kesi iishie kimya kimya. Okay, nitakusomea baada ya kujinyonga huyo binti maneno gani ambayo kwenye barua aliweza kuiandika. Barua hiyo iliandikwa hivi: Mpendwa mama, samahani, ilibidi nifanye hivi. Nakupenda sana. Maisha yangu yamekuwa magumu sana kutokana na kuzungumziwa nchi nzima. Nikuletea aibu wakati ulitarajia mazuri kutoka kwangu. Siwezi kuishi namna hii tena. Hii ni barua aliyoiandika binti huyo kabla ya kujinyonga. So mimi napenda kupa hongera sana kwa mtu ambaye hujaiangalia video, maana inatisha sana na kitu fulani hivi ambacho kinaumiza sana kichwa. Kwa nini kimefanyika kama hivi, mzee mzima kama huyo afanya mapenzi na binti mdogo sana? So story zaidi nitaenda kuliuisha kupitia hapa hapa Milers Choice. Mimi naitwa Ezma. Asante sana kama umesha subscribe hapo chini, lakini pia usiache kututembea kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Milers Choice. Asante.